Ya teuzi zake Rais Uhuru Kenyatta za mnamo mwaka 2018 za baadhi ya wakurugenzi na vilevile wenyekiti wa baadhi ya mashirika ama maidara ya serikali. Bi Maimuna, tunaona kwamba hili ni swala ambalo linajiri wakati ambapo wengi wa wenyekiti hao na wakuu hao zamu yao inakamilika. Na vilevile tumeona vilevile makatibu waandamizi ukipenda CASs pia wao wameharamishwa, inasemekana kwamba wako pale kinyume cha katiba. Sijui hivi itakuwaje, kuna mtu ambaye anazembea katika utendakazi wake?
Nafikiri huo uamuzi umekuja kwa wakati mzuri, japo umechelewa, tayari washahudumu kwa muda mrefu, na hili itakuwa ni kama mwelekeo, umetolewa mwelekeo, rais atakapokuwa atateua wengine ama atawaongezea muda, iwe kuna sheria tayari ya muongoza kwamba hivi ndio inavyotakikana kufanya.
Naam.
Kosa limeshafanyika kisheria, lakini sasa mwongozo umetolewa. Kwa bahati nzuri ama mbaya, hili jambo linaonyesha kwamba kuna matatizo katika kufuata sheria.
Naam.
Haswa inamuonesha sura mbaya rais, kwa sababu anamshauri wa kisheria, lakini anapotoa uamuzi wake inaonekana kama anaenda kinyume cha sheria kulingana na mahakama. Kwa hiyo mawili hapa, labda anapewa ushauri mzuri na hauchukui, ama yule mshauri wake hampi ushauri mzuri. Na kwa sababu imetokea kwenye hadhara sasa kwamba tumejua hapa ni muhimu rais aamue. Ikiwa yeye hapewi ushauri mzuri, basi yule mshauri lazima amuondoe, aweke mshauri ambaye atamshauri kisawasawa. Na kama ni yeye ambaye apewa ushauri mzuri na hautii ule ushauri, basi ni vizuri mahakama kutoa uamuzi kama huu uliotolewa sasa, na wananchi wamepata kujua. Lakini haionyeshi sura nzuri kwamba kila mara rais anaambiwa umefanya uteuzi kinyume cha sheria na alafu hachukui hatua. CAS umefanya umechagua watu kinyume cha sheria, chukue hatua. Sasa ikiwa rais anaonekana ni kwamba ana mtindo wa kutokutii sheria, wananchi wenyewe pia wataweza kuvunja sheria, kwa sababu yeye ndio kiongozi mkubwa wa nchi. Aoneshe kwa mfano mzuri kwamba yeye anatii katiba, anafuata sheria, wengine wote watafuata sheria. Lakini mpaka dakika hii rais anajulikana kabisa yeye si wa kutii sheria
Hali hatari mno hiyo. Mtazamaji, ningependa tugeuze gea kidogo tuelekee kaunti ya Wajir, swala ambalo limeibuka wiki hii.
sana.
Tunafahamu ilivyo sasa tuna magavana wawili. Wote wanapigana kifua. Tunajua kwamba naibu ama aliyekuwa naibu ambaye sasa ndiye gavana Ahmed Mukhtar ashaanza shughuli ya kuteua teua. Tukaona vile vile kulikuwa na usalama mkali sana katika majengo ya bunge la kaunti ile ya Wajir. Bwana Dennis, ni nani sasa gavana? Wakazi wananyimwa haki yao na tunaelekea uchaguzini tena.
Nadhani wa kesho hapo kuna kizungumkuti kwamba kule yule alikuwa deputy governor na akaapishwa.
Naam.
Hata kama kulikuwa na shida ya taratibu zile zilivyofuatiliwa na vile ilikuwa haraka sana, kwamba yeye kwa haraka mno akawekwa ndiye akawekwa kuwa gavana. Yule gavana ambaye alikuwa ametolewa na Senate alipoelekea mahakama, koti pia ikamrudisha.
Naam.
Sasa hapo ndio shida iko. Kwa hivyo kuna yule ambaye amepewa, alikuwa deputy, amekuwa sworn kama governor, ameapishwa tayari kama governor. Yule mwingine alikuwa ameondolewa, amerejeshwa na mahakama. Sasa tuko magavana wawili. Nadhani lazima koti bado iangalia wawili na ipeane mwelekeo, kwa sababu hauwezi kuwa na mahakama wawili. Lakini wa kurejesha huyu gavana ambaye alikuwa ameondolewa kitambo, nadhani ni muhimu koti labda ilipeana direction kwamba yule governor deputy alikuwa ameapishwa mwanzo asifanye kazi ya ofisi ya governor hadi kesi itakapomalizika. Mara nyingi ndivyo koti inapeana direction, na iwapo hili halijafanyika basi kuna shida, lakini lazima koti ikuwe imepeana direction kwamba yule governor wa kwanza alikuwa ametolewa, amerejeshwa kwa ofisi, basi ataendelea kufanya kazi yake kama governor.
Naam.
Yule deputy governor alikuwa ameapishwa kama governor, huo uapisho na kuingia kwa hiyo ofisi na kufanya kazi ya governor Isitishwe hadi ambapo kesi itasikilizwa na kuamuliwa ni yupi atakuwa governor. Iwapo kulikuwa na makosa kisheria, basi yule deputy ugavana wake na uteuzi wake utafutiliwa mbali, na yule gavana wa kitambo atarejeshwa kazi na kuendelea kufanya kazi yake kama gavana. Nilipoona magazeti nikisoma ni kwamba hata ile ofisi ya gavana, umoja wa magavana Kenya, hawaja mkubali na kumrecognize yule deputy governor. Kwa hivyo yule ambaye anaendelea kufanya kazi, hata tukirudi kwa sasa hivi kotini, itakuwa kwamba yule ako kwa ofisi anaendelea kufanya kazi, ndiye koti itasema aendelee kufanya kazi yake kama governor, wakisikiliza kesi vile inaendelea.
Bi Maimuna, hili swala sasa limo mikononi mwa Jaji Mkuu Martha Koome ambaye ameingia ofisini hivi majuzi tu, lakini muda unayoyoma kwa wakazi wa Wajir. Na vile vile tunachofahamu ni kwamba swala hili, je, huenda likachukua mkondo wa Nairobi ambapo sasa serikali itachukua usukani?
Nafikiri serikali haiwezi kuchukua usukani kwa sababu tayari mahakama ishatoa mwelekeo, na kama alivyosema mwenzangu, hii imeonyesha sura mbaya sana, na huu ni sio mfano wa Wajir peke yake. Tumezungumza sasa hivi namna rais ambayo hatii amri ya mahakama, hafuati sheria. Kwa hiyo tayari na kaunti zinafanya dasturi hiyo hiyo, wanajua wanaweza kufanya jambo na litavutana mahakamani ama watabadilishana vyeo, watachukua fursa, kwa sababu mfano upo. Lao ingekuwa mfano umetoka juu kwamba sheria ikitolewa ama sheria ifuatwe, mahakama ikiamua lazima isikizwe, basi mchezo kama huu wa Wajir usingetokea. Masuala ya Nairobi ilikuwa tofauti, lakini pia ni mfano ambao mtu amefuatilia ama governor ameona kwamba hili laweza kufanyika. Huyu naibu wa Wajir angesubiri mahakama itoe amri, asiwe na haraka, angeshikilia tu kama naibu mpaka tatizo litatuliwe, wangejua mbichi na mbivu hapa. Lakini ni kama walikuwa na haraka, na kabla mwenzao haja kwenda kutafuta suluhu ambayo isingeleta hii shida iko sasa.
Naam.
Lakini turudi nyuma, kiongozi aitwa kiongozi kwa sababu mfano wake ndo unafuatwa na wale ambao wanamwangalia. Kwa hiyo uongozi ulioko juu kabisa lazima uanze kuonesha njia iliyo sawa, njia ya kisheria, ndio wengine walioko nyuma yake waweze kufuata.
So dakta kabisa. Mtazamaji, pengine sasa tuzungumzie swala ambalo limegonga vichwa vya habari vile vile wiki hii, usalama wake Rais Uhuru Kenyatta. Tumeona kwamba jamaa mmoja akajitokeza, unapata kwamba vikosi vya walinda usalama ni vingi sana vinavyomzingira Rais Uhuru Kenyatta, lakini unapoona wakati anapozungumza kwenye hotuba yake kuna mtu ambaye anaenda pale kuikatiza, hivi inaonekana nini?
Wakesho, kwangu nikiangalia hili jambo, mwanzo ya hili jambo limetendeka kama mara mbili hivi hivi karibuni. Mwanzo akiwa kule Malindi na hivi juzi akitembea akielekea hapa Nairobi, Babadogo nadhani, sehemu hiyo ya Babadogo Lakisama.
Lakisama.
Kwangu ni mawili. Mwanzo kwamba kuna Wakenya wamekuwa frustrated sana na wangependa, wanaonelea kwamba masuala yao hayaangaliwi na wanaona kwamba lazima tu waeleze kiongozi yule mkuu ambaye ni rais kibinafsi, wamweleze shida zile wako nazo, wamwongeleshe ili yeye waone kama wanaweza pata suluhu ya matatizo wako nayo. Na pili, kuna kwamba ukiona hao matukio mawili ni kama Presidential Security Team ilipatikana kama haiko tayari, ilijipata. Kule Laksama gari la rais lilisimamishwa kabisa kabisa, akasimama mtu akaondoka kutoka nje ya barabara, gari zingine zikiwa zimepita, akafika katika na akasimamisha rais mwenyewe. Kwa hivyo kumaanisha kwamba security pale lapse iko, kwa sababu wangejua kwamba huyu jamaa, kwa sababu kuna watu pale. Kwa hivyo wale security, hata kama si wale wa presidential service, kuna wale ambao walikuwa local administration, kwamba kuna OCPD wa hiyo area na wengine wale ambao wana man, lazima wangekuwa na watu wanaelewe huyu anajaribu kufika karibu kwa barabara, wamuondoe ndio isikuwe na security threat. Ingekuwa ni mtu alikuwa na nia mbaya, alifika karibu na gari ya rais, angemuumiza na angefanya mambo yale angetaka kufanya. Kwa hivyo pale kuna shida. Kule Malindi ukitazama, kuna jamaa karibu afikie rais, hata kama hatukumuona kwa karibu, hata rais mwenyewe akasema, akaacha kusoma hotuba yake, kumaanisha kwamba kama angekuwa mtu mbaya alikuwa tayari karibu sana na rais, angefanya mabaya yale angekuwa nayo. Kwa hivyo kuna lapse pale ambayo lazima iangaliwe. Na pili, kama rais lazima ajiangalie, aulize kwa nini Wakenya sasa hivi karibuni wanania sana ya kufika karibu na yeye, kwa sababu hakuna yule anataka kumuumiza, lakini kwa nini?
Naam.
Lazima kuna hiyo frustration na wanaonelea kwamba nchi inaelekea vibaya, kuna shida. Sasa hizi tumekuwa na mambo ya COVID, watu hawafanyi kazi, hela ni shida kupata. Hizo frustration, kama rais na viongozi waangalie ni jinsi ambavyo watafanya ile mitigation program, Wakenya wasiumie jinsi wanavyoumia.
Bi Maimuna, wanasema kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Hili limetendeka mara ya kwanza, mara ya pili tena tukaona hapo juzi tu. Inaonyesha nini hivi inapotokea hivi? Pengine nani amezembea? Kauli yako inaoana kwamba ni masaibu tu wanayopitia Wakenya.
Kusema kweli nakubaliana na mwenzangu, kuna masuala kama mawili hapa. Kwanza, usalama wa rais wenyewe umezembea. Haiwezekani kwamba rais anaenda maeneo na ikawa usalama wake haujawekwa vizuri. Kwa hiyo hao wanaosimamia usalama wake wamezembea hapo wazi. Tuseme kama alivyosema mwenzangu, ingekuwa ni mtu mbaya, je, huyu alikuwa ana njaa tu, lakini je, angelikuwa ni mtu mbaya ama ni watu wamefuatilia kuona huyu rais akienda mahali usalama wake sio mzuri sana, kwa hiyo tuweza kuingilia wakati wote mahali popote.
Naam.
Kwa hiyo usalama umezembea. La pili, ile ni ishara ya kuonesha nchi watu wana matatizo mengi sana. Kama alivyosema yule kijana, alikuwa amefika mwisho. Kwa hiyo alikuwa atafuta namna asikizwe, pengine patatokea msaada. Sasa afikiria ni wangapi katika aina yake yeye ambao kama wangeamua kama kikundi kwenda kumzuia rais pale, pangekuwa na maafa. Kwa hiyo ni tatizo la kuonesha nchi kuna matatizo huku chini, na pengine rais hana habari, yeye aona aweza kwenda kutembelea maeneo akapunga mkono, kumbe watu wana njaa mbaya sana.
Naam.
Hilo ni tatizo kubwa mojawapo. Na tatizo lingine lilitokea wakati Raila alipokuwa ametembelea sehemu za Kwale. Mnakumbuka alichapwa kiboko na mtu tu alijitokeza. Kwa hiyo hili jambo lichukulie urahisi, kwa sababu leo ni mtu mmoja, siku nyingine utaenda maeneo ukute ni eneo zima limekusimamia hapo na huwezi kutoka, na usalama ukawa hauwezi kufanya jambo lolote, kwa sababu watu wenye njaa hata ukaja na vifaru wakiamua wataamua. Kwa hiyo rais lazima aangalie wale viongozi wake wa sehemu za mitaani, sehemu mbalimbali za nyanja mbalimbali, je, wanafanya kazi gani?
Haya.
Lazima waangaliwe. Haliwezi kwamba hili jambo lifikie rais kabla halijapita kwa chifu, halijapita kwa mkubwa wa wodi, mbunge wake, vitu vyote hivyo, kwa sababu ile kijana pia alieleza kwamba pale hawana shule, pale hawana kliniki, hawana vitu chungu nzima, watu wanaishi kwa shida shida. Lakini si lazima kwanza afike kwa rais, kuna viongozi wa ngazi za chini.
Haya, kila mtu awe macho afanye kazi yake. Mtazamaji, huyo amekuwa Maimuna Mwidau, ni mchanganuzi wa masuala ya siasa kutoka Mombasa kwa njia ya Zoom, na vile vile hapa studioni nimekuwa na Dennis Anyoka Muturi, ni mchanganuzi wa masuala ya katiba na wakili vile.